Naomba kuweka jambo moja wazi ambalo ninaona linapotoshwa. Hebu niwaombe wale kina mama kutoka kwaya ya Kondoa na zile kanga zenu, hebu naomba mfike hapa. Hebu naomba mshike hivyo vitenge vyenu hivi, hata jinsi mlivyoshika tu. Tunataka kuona hiyo nembo iliyoko hapo. Mwageukie, wengine wageukie waheshimiwa pale, wengine wageukie huku na wengine wageukie kule. Ndugu zangu wapendwa, ninazungumzia kuhusu upotoshaji mbaya wa makusudi ambao unaweza kufanywa na watu waovu. Nembo hii tunayoiona ni nembo ambayo inawakilisha Kanisa la Kiinjili la Kiluteri, lakini nembo hii sio ubunifu wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri, ni nembo iliyoanzishwa na muasisi wa hili kanisa la Kiluteri duniani, Dr. Martin Luther. Hiyo ndio inaitwa rozi au ua la Martin Luther. Ninasema ionekane hivyo na ijulikane wazi. Kwa sababu gani? Kuna watu, mimi nasema kwa makusudi, kwa hila ama kwa kutokufahamu, eti kwa sababu siku hizi limetokea kundi la washenzi, watu wapumbavu, wanatumia rainbow, alama za upinde wa mvua kama alama yao. Leo hii sisi ambao tunafahamu historia, tunafahamu kiini na maana ya upinde, rangi za upinde wa mvua, leo eti tuogope tusitumie alama hizo. Katika maandiko matakatifu, kitabu cha Mwanzo mlango wa 9, ukisoma pale, hii rangi za upinde wa mvua, upinde wa mvua ni agano la Mungu na wanadamu aliloweka. Alafu leo ukitokea kikundi cha wahuni tu wanasema sisi ndio alama yetu. Alafu na sisi tuwaseme jamani, hii alama tusiitumie tena. Usiitumie. Ili ni upinde wa mvua na rangi zake ni alama ya Mungu tangu wakati wa Nuhu. Na ukisoma mpaka Ufunuo mlango wa 4 utakuta hata pale kwenye kiti cha enzi kutakuwa na alama hizi za upinde wa mvua. Sasa leo kwa nini tunaanza kuogopa kutumia alama yetu? Wajibu wetu tuwaambie hawa watu waache kutumia alama zetu vibaya. Unajua ni sawasawa, kesho litazuka kundi jingine, Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu, watatokea watasema tunatumia huu msalaba, lakini sisi ni kundi la let's say wala watu. Na ndiyo alama yetu. Kwa jeuri tu, kwa kufuru tu. Alafu tuanze kukemeana, msitumie msalaba, sisi wa Kristo eti. Haifai namna hiyo. Lazima tudefend alama zetu za kiimani. Na wauni hawa waache kutumia vibaya alama zetu. Mimi ningesema huo ndio msimamo wetu. Kuhusu shoga, Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania tulishaanza mapema sana kukemea, kukataa. Na hapa ningewarejesha katika tamko la Bukoba la Kanisa la Kiinjili Kiluteri Tanzania lilitolewa mwaka wa 2004 kukataa ushoga, kupinga ushoga kwa msimamo wa maandiko matakatifu. Kina mama, asante.